Naam, vita vya Urusi na Ukraine bado vinaendelea. Wakati Zelensky akiendelea kulialia, akiendelea kulalamika kuwa Korea Kaskazini naye amejiingiza huko kwenye vita, Korea Kaskazini yuko huko Kursk akimsaidia Vladimir Putin, wenzake huku wanaendelea kusonga mbele, yeye akiendelea na malalamiko. Sasa mpaka unashangaa, kwani huyu Korea Kaskazini kumsaidia Vladimir Putin kuna shida gani? Mbona yeye Zelensky anasaidiwa? Na hasaidiwi na taifa moja, ni mataifa mengi. Nimekuambia zaidi ya mataifa 130 yako hapo yakiwa yanamsaidia. Amepewa silaha aina tofauti tofauti zaidi ya 700. Kwa hiyo bado vita vinaendelea. Lakini hali ya Ukraine kwenye mstari wa mbele inaweza kuwa mbaya zaidi msimu huu wa baridi unaokuja, kwani silaha husambazwa polepole na miundombinu ya nishati inaporomoka. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Wall Street Journal. Hali hiyo inafanywa kuwa ngumu hasa kutokana na mashambulizi dhidi ya miundombinu ya Ukraine na hivyo kuacha nchi hiyo bila umeme. Baridi hii inaweza kuwa ngumu sana kwa nchi, kwani ulinzi wa anga sio kila wakati unaweza kurudisha mashambulizi, na kwa kuanza kwa hali ya hewa ya baridi hali inaweza kuwa mbaya zaidi. Kivu ina wasiwasi kwamba licha ya matamshi ya viongozi wa magharibi kuhusu kuunga mkono Ukraine, misaada inayokuja haibadilishi hali kwenye uwanja wa vita kwa njia ambayo Kivu ilitarajia. Wakati huo huo, mshauri wa mkuu wa ofisi ya Zelensky Podolyak aliiambia Wall Street Journal kwamba hali ya upande wa mbele inasemekana kuboreka kwa Ukraine, lakini bila msaada wa ziada vita vinaweza kuendelea kwa miaka mingi na kumalizika kwa misimamo au msimamo wa magharibi kumomonyoka, kulazimisha Kivu kujadiliana kutoka katika nafasi ya udhaifu kutahimiza tu Urusi kupigania kamili. DPRK inaingia katika vita dhidi ya Ukraine vilivyo. Huyu ni Zelensky huyu. Anasema Korea Kaskazini inashiriki kikamilifu katika vita upande wa Urusi. Miongoni mwa mambo makuu ilikuwa ripoti ya kijasusi, huduma ya ujasusi wa kigeni na kurugenzi kuu ya ujasusi kuhusu nia ya Warusi kwa msimu wa baridi. Kila kitu kina maelezo kamili kivitendo, kuingizwa kwa Korea Kaskazini katika vita, madawa ya kulevya, alisema huyu mla madawa ya kulevya, alisema katika hotuba yake jioni, huyu Volodymyr Zelensky. Anasema hapo awali alikuwa tayari amesema kwamba Moscow na Pyongyang walikuwa wamekubaliana kuhusu kuhamisha watu. Putin aliwasilisha kwa jimbo la Duma rasimu ya uidhinishaji wa mkataba wa ushirikiano wa kina wa kimkakati kati ya Urusi na DPRK au Korea Kaskazini. Waraka huo ulitiwa saini mnamo Juni 19 wakati wa ziara ya rais wa Pyongyang. Zelensky alisema leo kwamba Korea Kaskazini imejiunga kivitendo katika operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Lakini jeshi la Urusi linasonga mbele katika mwelekeo wa Pokrovsky, Chasovsky na Ugledarsky. Habari kuhusu mafanikio mapya ya kikosi cha wanajeshi wa Urusi yanathibitishwa na wachambuzi wa kijeshi wa Ukraine. Mwelekeo wa Pokrovskoe kwenye ubavu wa kaskazini, mapigano yanaendelea magharibi mwa Nikolaevka kando ya reli kaskazini mwa Novogorodovka kuelekea Sukhoi Yar na Lysovka. Kusini mwa Selivodo, askari wa Urusi walisonga mbele kando ya ukanda wa msitu wa kaskazini wa bonde la Lozovaya hadi kina cha mita 450 na kujaribu kusonga mbele kwenye ukanda wa msitu wa jirani kuelekea Selivodo. Kando ya bonde la Zolovaya, jeshi la Urusi linaendelea kusonga mbele kuelekea kaskazini magharibi. Kusini mwa mgodi wa St. Basili the Great, vikundi vinavyoweza kudhibitiwa vya askari wa Urusi vinajaribu kusonga mbele kwenye mikanda ya msitu kuelekea Izmailovka. Mwelekeo wa Chasovyaroskoe upande wa kaskazini kusini mwa Grigorovka, askari wa Urusi walichukua ngome ya kampuni ambayo hapo awali kulikuwa na mapigano na wanaendelea kusonga mbele. Wakati wa mashambulizi katika mwelekeo wa Kurakovoskoe Krakovsky, msingi wa waendeshaji wa drones wa kivita ulitekwa. Wakati wa mapema wa kitengo cha 20 cha jeshi la walinzi wa 8 waliochanganya silaha katika mwelekeo wa Krakovsky, askari wetu walichukua mahali pa kupelekewa kwa muda kwa waendeshaji wa drones wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Kiasi kikubwa cha risasi za drones zilikamatwa kama nyara na wanamgambo wa Ukraine waliangamizwa. Lakini wanamaji wafukuza adui nje ya eneo la mpaka wa Kursk. Wapiganaji wa kikosi cha wanamaji cha kikosi cha wanajeshi vya kaskazini, vikosi vya kaskazini wanaendelea kuwatimua wanamgambo wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kutoka maeneo yenye wakazi wengi wa mkoa wa Kursk, wakiharibu zana za kijeshi na wafanyakazi wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Mabaharia wanaondoa nafasi zilizoimarishwa za wakaaji katika harakati yao ya kuacha nafasi zao. Adui anaacha silaha na risasi za NATO. Jeshi la Urusi limesonga mbele katika maeneo matatu karibu na Chasov Yar likitaka kuchukua jiji hilo kwa haraka za haraka haraka, kubana haraka hilo jiji. Mafanikio ya vikosi vya wanajeshi vya Urusi pia yanatambuliwa na wachambuzi wa kijeshi wa Ukraine kutoka jimbo la Deep. Kusonga mbele kwa wanajeshi wa Urusi kumerekodiwa kuelekea kusini mwa jiji ambapo walichukua umma katika barabara inayoelekea Chasov Yar kutoka Artemovsk, Bakhmut na Konstantinovka na pia kaskazini katika maeneo ya Kalinovka na Grigorievka. Vyanzo vya Urusi pia vimeandika hapo awali kuhusu maendeleo haya kwa kuzingatia usanidi wa mashambulizi hayo. Warusi wanajaribu kufunika Chasov Yar kutoka pembeni ambapo kumekuwa na utulivu katika wiki za hivi karibuni, vyombo vya habari vya Kivu vinatoa maoni. Vita kwenye mstari wa mbele huko Kursk, maendeleo ya jeshi ya Urusi yanatafuta Lyubimovka, Dhoruba, Novoivanovka na Zeleni Lugi, mapambano ya adui. Mapigano kwenye mstari wa mbele huko Kursk yanaendelea. Adui yuko kwenye ulinzi na wanajeshi wa Urusi wanashikilia mpango huo. Jeshi la Urusi linaendelea na mashambulizi ya kuwahamisha adui katika maeneo ya Lyubimovka, Malaya Loknya, Novi Puti, Toritiski, Lugi na Plekovo, wakiwafukuza wavamizi hao, wizara ya ulinzi inaripoti. Mapigano makali yanatokea katika kijiji cha Zeleni Shailak, sehemu ya eneo lisilokaliwa na watu, iko nyuma ya wanajeshi wa brigedia ya 115, lakini adui anarusha jeshi lake la kutua na wabebaji wa wanajeshi wa NATO kwenye mashambulizi. Baadhi ya vifaa vya adui vimeharibiwa kwa mashambulizi sahihi na moto. Vimechomwa kwa moto. Nyingi za Lyubimovka zimeondolewa na kitengo cha ndege cha 106 cha Tula, lakini adui analeta nyongeza na kujaribu kushikilia viunga. Miji ya Nizini, Klini na Novoivanovka, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimeingia na kujilinda wakijaribu kushikilia. Wa Ukraine ni watumwa kamili ambao hutumiwa kama nyama, kutumwa kufa kwa madhumuni yasiyojulikana. Mwanablogu milionea Kiusha Maneken, ambaye hapo awali alipokea tuzo kwa ajili ya usaidizi wa kijasusi wa kijeshi wa Ukraine digrii ya pili, alikosoa uhamasishaji wa kulazimishwa. Alisema kwamba alikuwa amechoka kunyamaza. Katika jamii zetu sasa ni jambo la kawaida kuharibu watu au chapa za umma, na kila mtu anakaa kimya kuhusu matatizo halisi au viongozi wala rushwa kwa sababu wanaogopa. Kwa hivyo nimechoka kunyamaza. Kila wakati ninapoona video kama hizo ninahisi mgonjwa. Hii ni mbaya na haipaswi kuwa hivi. Ikiwa unafikiri vinginevyo, jiondoe kimya kimya. Asante, mwanablogu huyo aliandika. Anachapisha video za zamani ambapo mwakilishi wa Zelensky Podolyak anasema kwamba wa Ukraine ni watumwa kamili ambao watatumiwa kama nyama na kutumwa kufa kwa sababu zisizo wazi. Hawana uhuru wa kukataa kupokea wito huu kwa sababu sasa utapelekwa kwenye ofisi inayoitwa ya kielektroniki. Huyu bwana ameongea wa Ukraine wanavyotumwa huko na kuwa kama nyama tu huko katika uwanja wa vita. Watahamisha kila mtu ikiwa vita hudumu miaka mingine miwili. Umri wa Uhamasishaji utapunguzwa ikiwa miaka 5 wanawake watahamasishwa. Huyu ni mwandishi wa habari wa Kiukraine Vitali Portnikov. Anasema, nimeshasema mara nyingine kwamba umri wa kuandikishwa utapunguzwa. Hakuna haja ya kuwa na udanganyifu kwamba hii haitatokea. Vita ikichukua miaka mingine 2 au 3, umri wa kuandikishwa utapunguzwa. Ikichukua miaka 5, wanawake wataitwa. Alisema tutahitaji kueleweka kwamba kadiri vita vinavyoendelea vitazidi kuwa vikali zaidi. Tunahitaji kuelewa hili kwa ukamilifu ikiwa tutakubaliana na dhana ya vita virefu ambavyo hakuna njia ya kutoka. Uhamasishaji zaidi utahitajika. Huyu ni jamaa, huyu mtangazaji wa propaganda naamini. Kumbuka kwamba Portnikov alisema hapo awali kwamba chaguo la kweli linalowakabili wa Ukraine sasa ni kusimamisha vita sasa au kuipitisha kwa kizazi kijacho katika awamu ya joto. Lakini mgombea ukansela wa Ujerumani tayari kuhamasisha makombora ya masafa marefu ya Taurusi ya Ujerumani hadi Ukraine. Anasema, ningemwambia Putin ikiwa shambulio la bomu halitakoma, hatua ya kwanza itakuwa ni kuondoa vikwazo na hatua ya pili itakuwa kutoa Taurusi, na kisha Putin mwenyewe ataamua ni umbali gani anataka kueneza hii vita. Huyu ni Friedrich Merz alisema, huyu ni mgombea ukansela huko Ujerumani. Merz pia alisisitiza kuwa kansela Olaf Scholz na washirika wake serikalini hawana dira ya mkakati. Kulingana na yeye, serikali inampa Putin maelezo yote na kubishana hadharani juu ya misimamo yake na hatua zinazofuata. Bado vita ni vikali huko nchini Ukraine na wanaingia kwenye msimu wa baridi ambao sasa kwa namna hiyo italazimisha Ukraine aweze kusalenda. Ndio maana unaona yuko busy sana kuomba silaha kwa mataifa haya, mataifa ya magharibi waweze kumsaidia, vinginevyo kwenye huu msimu wa baridi basi atakuwa ameshindwa kabisa Vladimir. Amini huyu Volodymyr Zelensky atakuwa ameshindwa kabisa, na mtata Vladimir Putin atakuwa ameshachukua hayo maeneo, yamekuwa ni ya kwake kabisa, basi pasina shaka. Asanteni sana wanaukuu Mwafrika, Isaya Benson Mwakilembe hapa kuwaletea uchambuzi wa mambo mbalimbali na taarifa mbalimbali za zinazoendelea huko kwenye uwanja wa vita. Asanteni sana.